E bwana, mambo vipi? Karibu tena MPGforex, na leo nataka nikwambie kwamba ili uweze kufanya maamuzi sahihi kwenye trade zako ni muhimu sana ukatembea na soko. Ninaposema kutembea na soko ni kuelewa economic indicators. Ni muhimu sana ukaelewa economic indicators ili uweze kufanya maamuzi sahihi, either kubuy au kusell. Ni lazima uhakikishe kwamba unafahamu economic indicators. Ninaposema economic indicators, na maana ni lazima uzingatie ripoti kama COT report, ni lazima uzingatie ripoti kama GDP growth, ni lazima uzingatie ripoti kama employment rates, ni lazima uzingatie ripoti kama inflation, na pia vile vile ni lazima uzingatie ripoti kama interest rate. Hivi vitu vyote ukiwa unavizingatia vitakusaidia uweze kufanya maamuzi sahihi sana kwenye trade zako. Umeona? Lakini bila kusahau, make sure unafuatilia kwa makini sana central bank announcements. Umeona? Central bank announcement, taarifa mbalimbali zinazotolewa na benki kuu. Na hapa hivi vitu vyote central bank announcement, sijui economic report, GDP growth, employment rate, inflation, interest rate, unafuatilia katika currency ambazo wewe unazitrade katika pair zako, kwa sababu hapa na assume tayari wewe umeshachagua pair zako kwamba una trade labda GBP USD ama Euro USD ama gold dollar whatever. Kwa hiyo unafuatilia hizo currency. Unaona, kama ni employment, kama una trade Euro USD unafuatilia employment rate ya Marekani ambao ndo kwenye USD pamoja na employment rate ya Euro, umeona, umoja wa nchi za Ulaya. Kama umeamua kutrade GBP USD unafuatilia hizi taarifa zote za Marekani kwenye USD, lakini vile vile unafuatilia hizi taarifa zote katika nchi ya Uingereza ambapo ndo kwenye GBP. Nadhani unaipata idea hapo, unaelewa namaanisha nini. Maana yangu ni kwamba unafuatilia taarifa za currency ambazo umeamua au umechagua kuzitrade, kwa sababu hauto trade kila currency, na assume umeshachagua currency fulani. Kwa hiyo utadeal na taarifa za currency za nchi ambapo hizo currency unazo trade ndo taarifa za hizo nchi zinapotoka. Kwa hiyo kama una trade GBP USD, maana yake uta pay attention na Central Bank ya Marekani Federal Reserve pamoja na Central Bank ya Uingereza, the Bank of England. Unaona, na hivyo umeona. Kwa hiyo nadhani umeshaipata idea.